Nimeona bora niolewe tu.
Mungu wangu. Wewe mtoto wewe. Mdogo wangu. Sasa mimi nataka kutoka ni kazini. Unajua tena hela iko pale ndani, utafanya cha kufanya, kisha umekula nini, mambo yako sawa, si ndio?
Sawa dada, ila kuna kitu nataka tuongee kama hutojali lakini.
Niambie.
Hivi dada, mimi ni nani kwako?
Mwanangu.
Mdogo wako. Okay. Sasa dada, kama mimi mdogo wako, kwa nini unanifanyia hivi eh? Hivi dada, sasa hivi ni takriban mwezi mzima. Unaenda na wiki sijui wiki mbili, sina kazi, sina chochote cha kufanya. Yaani wewe ukija ni jioni, usiku, unakuta nimekupikia, nimekufulia nguo zako, sometimes hadi pasi. Sasa dada, nimeona bora nifanye maamuzi yangu mwenyewe, maana nikikusubiria wewe unitafutie kazi sio leo hapa. Nimeona bora niolewe tu.
Mungu wangu. Wewe mtoto wewe. Wewe?
Eh, nataka kuolewa.
Nataka kuoa.
Dada, ina swali gani? Sikuna wanaume huko au? Dada, nataka kuolewa. Yaani mpaka sasa hivi naanza kuamini majirani. Hivi dada, umemwona msichana gani kwenye huu mtaa yupo kwao au yupo kwa dadake? Kila mtu anafanya kazi dada.
Njoo tukae. Naomba ukae tukae. Naomba tukae tuongee na kuomba. Njoo. Safi na wewe, safi na wewe. Kuolewa?
Ndio, yaani dada, usioni kama umenikalisha hivi nitakusikiliza? Hapana. Uamuzi wangu ni ule ule, sibadilishi. Mimi nataka kuolewa.
Sapna, kuolewa. Umeoga wazazi wanakuja mjini kuolewa Sapna.
Sasa dada, hata kama nimeaga kuja kufanya kazi, kazi yenyewe iko wapi? Hivi unadhani mwezi ni mdogo eh?
Mdogo wangu, nipo nakutafutia kazi. Usione nimekaa kimya, usione natoka narudi, mdogo wangu. Nipo nakutafutia kazi Sapna, naomba uwe mvumilivu, kuwa na subra. Mambo ya kuolewa leo unayatoa wapi wewe? Mjini unapajua wewe, unataka kuanza kukurupuka hapa, litokea la kutokea, mimi nitaweka wapi sura yangu Sapna? Wanaume wa mjini unawajua wewe, wanaotaka wakuoe. Ni nini kimekupata mdogo wangu? Una shida yoyote unashindwa kuniambia mpaka unafikia maamuzi ya kusema unataka kuolewa Sapna?
Dada, mimi sina shida yoyote, yaani sijapatwa na kitu chochote wala sijachanganyikiwa. Ni kwamba nataka kuolewa ili niondoke ndani kwako. Mimi siwezi kukaa ndani muda wote kama mwali.
Hapo ndani nini ulichokikosa mpaka unataka kuolewa?
Kazi ndio ilokosa.
Kazi nipo nakutafutia mdogo, kwani unashindwa kuwa na subra Sapna wewe? Ukiwa na subra kinapungua nini hapo? Eh? Wanaume wa mjini wewe unawajua? Hapo kasha kudanganya na hivyo vihela anavyokupa, mimi sijui nikiwa sipo. Kasha kudanganya sijui nani oa sijui nini atakutunza, lakini wanaume wa mjini unawajua wewe. Wewe Sapna wewe. Haya maneno mimi najua sio ya kwako, hiyo akili sio ya kwako Sapna hata kidogo. Mimi najua kuna mahali umeyatoa na sio kwingine. Ni huu urafiki tu ulioanzisha hapa mtaani, umezoeana na huyu, unaongea na huyu, unaongea na huyu, ashakutia maneno kibao. Wivu tu anakuonea. Kile unachokifanya ndio kula vizuri, tunavaa, basi tayari ashakuonea wivu, ashakuonea choyo, maneno kibao kukujaza.
Hela.
Ukishaharibikiwa sasa hivi wanaanza kukucheka. Wanaume ndo usiseme kwa kudanganya. Leo atakudanganya anaweza kukuhudumia na kudanganya na kuoa. Mwezi ujao kashakutia mimba, amekutia mimba kakuacha hapo kaondoka. Kaenda kutafuta mwanamke mwingine huko ambaye hana mimba. Haya, wewe utafanya nini? Si tayari ushapoteza. Ila ukiwa na subira mpaka ukaanza kupata kazi, umepata hela yako. Kinachopungua hapo ni nini mdogo wangu? Kuwa na subira. Tunaachana na maneno ya majirani. Wanaume ni waongo sasa, na wanaume ni waongo. Mbona mimi mpaka leo niko hapa? Mbona nisikurupuke kutoka kuolewa? Na nina muda gani mjini? Sapna, mwezi mmoja sasa hivi unataka kuolewa kweli? Hata wazazi utawaambia nini Sapna?
Basi dada,
Sapna wewe.
naomba tu nisamehe. Mimi nilikuwa sijui kama wanaume wa mjini wapo hivi.
Sapna, majirani ni wabaya, wanajua kuchonganisha, wanajua kuonea mtu wivu, maneno kibao, ili mradi tu aone wewe umeharibikiwa, ya kwake anaenda, wewe umeharibikiwa, tayari aanze kukucheka. Kishaharibikiwa, hao hao majirani zako, mashoga zako wanaanza kukucheka.
Basi dada, naomba nisamehe.
Mdogo wangu, naomba uwe na subira, sawa? Sawa?
Dada, mimi nakwambia sitarudia tena kabisa, sitamsikiliza mtu yoyote, nitakuwa tu nakusikiliza wewe. Sikujua kama watu wapo hivi.
Vumilie, kila kitu kitakuwa sawa, kazi utapata, utapata hela yako, utaweza kufanya kila kitu unachokitaka, lakini ukiwa na subira. Mjini sio pa kukurupuka kiasi hicho, mdogo wangu.
Sawa dada.
Sawa? Haya, mimi naondoka mambo.
Sawa. Sawa sawa. Haya, kwa heri.
Sawa.
Sasa mimi natoka. Nenda kazini, tutaonana baadaye. Hela iko pale ndani, kama unaenda kununua vitu vya kupika, uchukue uende sokoni ukanunue vitu upike, tutaonana baadaye.
Sawa.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Sana unajua. Na natamani nipate muda mzuri wa kuweza kukaa pamoja nawe, maana nakuwa hapa nakaa na wasiwasi sana kuhusu dada yako.
Sio na wasiwasi na dada, nimeshamwambia ile jambo.
Na akasemaje?
Bado hajanijibu, lakini atanijibu vizuri kwa sababu nakuamini na nakupenda.
Ah, okay. Naomba basi ufanye wepesi, unajua nakupenda sana. Sawa.
Usijali. Yaani.
Ah, basi mimi naomba niwahi, dada yako asije kanikuta hapa.
Wewe tukakaa pale, unajua dada anarudi jioni. Hapa inaweza ikawa saa 12 au saa 1. Ndio tukakae.
My African queen. Ooh Lord, ooh Lord. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. Hey.
Ah, see. Unajua ndio maana nisiondoke yani. Yaani natamani muda mwingi nikae na wewe yani ni sio yani si niko kitu gani si.
Hamna, si nikwambia dada uje sema tena.
Ah, wasiwasi unajua.
Hamna, nishakwambia dada anarudi jioni. Wewe utasoma.
Okay.
Shoga yangu, vipi? Poa, umeshindaje?
Salama.
Kuna vitu vyangu nimesahau, nikasema nirudi, ndio maana unaona nimerudi kabla ya muda. Vipi? Umekula?
Poa. Nimeshakula. Nilipika tu boba kidogo.
Ah. Kuna mtu nimemwona amekimbia nne?
Ni mkaka tu alipita hapo, alikuja kuomba maji ya kunywa, ndio nikampa kiti, nikakaa nikaingiza kikombe ndani, ndio nikarudi hapa.
Ah. Basi poa, mimi ngoja nifanye ninachokifanya afu niondoke, sawa? Oje, bwana yule ananisubiria. Sawa.
Sawa, haina shida.
Haya poa, basi baadaye.
Aya,
Kama una shida yote utanipigia. Kwa baadaye.
aya, sawa.
Sasa mimi nashangaa unakuwa na kijamaa kile kichafu. Akina geto. Eh? Mimi nakufuata kila siku unaleta uchapozi unazungusha kuna kona nini yani eh?
Embu anko, naomba unisikilize.
Eh?
Unajua nakuheshimu sana. Yaani vitu unavyoniambia.
Unaniheshimu? Nisikize, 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 nisikize kitu kimoja. Mimi sio anko wako. Alafu swala kuniita anko naomba uliache kwanza sasa hivi. Mimi nina video zako ujue. Sawa eh? Nina video zako.
Video gani nilizokuwa nazo?
Huyu hapa nani? Sasa nisikilize, kuwa mpole, kuwa mpole. Ukibisha nitamuonesha dada yako.
Sibisha anko, naomba usimwambie dada, mimi naogopa sana.
Ukibisha nitamuonesha dada yako. Naomba unielewe, tuelewane vizuri tu, mchezo tuende vizuri tu. Nitafuta video. Sawa? Umeelewa vizuri eh? Basi naomba taratibu tu. Twende geto.
Anko, mimi siwezi bwana.
Usichelewe kabla dadako hajaja. Dada yako akija mimi nitamuonyesha. Nisikilize. Dada yako akija mimi nitamuonyesha kama hutaki. Basi nisikize kitu kimoja. Mimi nakupenda muda tu, mwenyewe unajua, alafu unapofanya vitu kama hivi uje mimi nitakuja kumuonyesha, afu mambo mengine ujue yataharibika ujue. Unajua?
Kwa hiyo
Leo tu, kwa leo tu.
utaambia watu
Sitamwambia mtu yoyote.
anko unaniahidi.
Kweli nakuahidi. Twende huko tunakwenda. Twende. Nisikilize mimi, usio na asi, nimeshakwambia usio na asi. Dada yako mimi sitomuonyesha. Kwa maana hutaki nimuonyeshe au? Leo tu, yani unataka kuzungusha siku zote. Alafu je, tuende hapa nne tukakaa tukapika. Dada yako kama hivi akiwa yupo nini tunajiachia au unasemaje? Hamna, usiogope, usihofu wala nini. Oya, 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 stop, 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 tulia hapo hapo.
Wewe
Inakuwaje vipi hadi tuko na starehe zetu, yani wewe unajipitisha pitisha.
sasa kwako starehe wewe, mimi sasa
Sawa, sasa sisi tuko na starehe zetu tunakuja kujipitisha sehemu ambayo sio ya kwako. Kwa nini hapa wewe kwako?
oya, sikiza mimi na kwangu bwana, unasikia? Wewe starehe na hizo starehe za wewe mimi hazinihusu.
Ah. So, sogea kwanza.
Hebu nisikilize basi.
Bwana nisikilize.
Unasikia? Naomba nisikilize, unasikia? Usichanganye habari kabisa.
Unanijua?
Unanijua? Unanijua?
Hapa sogea, sogea.
Ah, usinisukume hivyo basi.
Sogea basi.
Hivyo basi wewe kweje wewe?
Ah.
Unachukulia poa wewe.
Baby, baby. Sapna.
Njoo, hem njoo, subiri.
Oya sikiza, oya sikiza, oya, oya sikiza kwa mudi kabisa baba.
Eh bwana, oya.
Mimi ni kwangu.
Tulia. Teddy. Mtu wako.
Safi.
Nitamuonesha dada yako ujue.
Wewe bwana wewe.
Oya, hem sogea kwanza. Vipi wewe?
Oya, oya, niache, oya, oya niache.
Sogea. Mbona usogea karibu?
Kwani wewe si umeshaambia utakiwe, lakini nini? Si umeshaambia utakiwe.
Oya, lakini baba.
Bwana mimi sikutaki bwana wewe.
Wewe nenda bwana. Nenda bwana, wewe nenda.
Kwa sababu anafanyia mimi. Oya nimeshika kitu gani kwa inakuwaje?
Oya, oya. Oya, oya. Vipi wewe?
Wewe
Nyanyuka jikatae. Sepa.
nini shida?
Sikiza kwamba mwanangu, umesikia wewe?
Anajua, anajua.
Nini shida?
Anajua.
Mbona mnagombana?
Oya nenda.
Watoto wa kiume kugombana sio issue.
Ah, anajua. Yeye huyu anajua.
Sasa watoto wa kiume mnagombana nini? Vitu vingine vinakaa mnasema watoto wa
Anajua. Oya.
Sikiza tukutana.
kiume. Mambo ya kugombana sio poa.
Fresh tu, yaani fresh tu.
Hivi leo tutakutana baba.
Yaani fresh.
Maisha yako ishaichora wewe unaijua hiyo.
Yaani fresh.
Haina noma tutakutana.
Sio kuchora tu. Hata kunipiga picha nipige wewe sasa.
Haina noma. Poa, haina noma tutakutana mimi na wewe.
Eh, nikatae.
Unafanya mwamba baba.
Nikatae.
Wewe sikiliza.
Dada leo.
Sapna.
Be dada.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Shwari.
Zae.
Za mimi safi.
Nini shida? Haya, kimetokea nini?
Kiukweli hata sifahamu.
Mbona uko unagombana na mtu? Mkute pale wanapigana.
Anko anagombana na mtu?
Kuna kaka alikuwa anagombana naye pale wanapigana.
Mama yangu, unajua dada, mimi sijui, na tangu nitoke kijijini sijawahi kuona mtu akigombana.
Nini shida?
Yaani kijijini tumezoea amani, lakini ndio mara yangu ya kwanza kusikia hivi. Sasa naogopa.
Mimi mwenyewe nashangaa maana sijawahi kumuona anko akigombana na mtu yoyote. Nini shida? Kwani kuna shida? Mbona kama unaogopa ogopa hivi?
Siogopi, ila dada, ni ghafla mchana ulirudi, sasa hivi tena umewahi kurudi, kwani kuna nini?
Au na mimi mchana nilirudi tu, kuna vitu nilikuwa nimesahau, si nilikwambia?
Uliniambia.
Sasa kuna shida?
Dada, nipo sawa, kwani unanionaje? Nipo sawa dada.
Nakuona unaogopa, afu nashindwa kuelewa.
Yaani mimi sijazoea kuona watu wakigombana.
Kwani wamekusumbua walipokuwa wanagombana, wamekusumbua au nini?
Kiukweli nilikuwa tu ndani.
Haya basi, kwa mimi nipo ndani.
Sawa dada, haina shida.
Haya.